Karibu kwenye taarifa za biashara leo, ambapo leo onyo kali limetolewa kwa wanaoiba vyuma kwenye barabara kuu ya Thika kukoma kufanya hivyo. Onyo hilo limetolewa na Rais Mwai Kibaki wakati alipozindua rasmi utumizi wa barabara kuu ya Thika. Kwa taarifa hii na nyinginezo basi za biashara, huyu hapa mwanahabari mwenza Victoria Amunga.
Rais Mwai Kibaki amezindua rasmi utumizi wa barabara kuu ya Thika. Mradi wa ujenzi wa barabara hiyo uliogharimu jumla ya shilingi bilioni 28 tayari umeleta hali ya afueni kwa kuwa msongamano wa magari uko katika kaburi la sahau. Barabara hiyo vilevile inaunganisha jiji kuu la Cairo, Misri na Cape Town, Afrika Kusini. Ujenzi wa barabara hiyo kuu ulifadhiliwa na Benki ya African Development na serikali ya Uchina. Kwingineko, serikali ya Ubelgiji imeipa Kenya chombo cha kutafiti maeneo ya maji hasa katika masuala ya samaki. Balozi wa Ubelgiji Bart Ouvry amesema chombo hicho RV Zilo chenye urefu wa mita 62 kiko tayari kwa matumizi na kuitaka Kenya kufanya hima kukifanyia majaribio kabla ya kuanza kukitumia. Waziri wa uvuvi Amason Kingi amesema chombo hicho kitakuwa chenye manufaa katika sekta ya samaki na serikali kwa ujumla, ikizingatiwa kuwa kwa muda mrefu Kenya imekuwa ikitegemea vyombo vya kukodiwa katika shughuli zake za utafiti. Na shirika la Enablers Entrepreneurial Network East Africa kwa ushirikiano na shirika la mataifa kuhusu leba limezindua shindano la kibiashara mwaka 2012. Shindano hilo linalenga kuwatambua wafanyabiashara bora zaidi na wenye ubunifu wa kiwango cha juu. Mashirika hayo yametoa ufadhili wa shilingi milioni 28 zitakazotumika kwenye shindano hilo linaloanza mwezi huu hadi Februari mwakani. Washiriki wanatarajiwa kutuma mwongozo wa mpango wao wa biashara. Shindano hilo limewekwa katika vitengo vinne: ukulima wa biashara, teknolojia ya mawasiliano, usanii, vyombo vya habari na utalii. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Haya, sasa tupate soko la ubadilishanaji wa fedha na soko la hisa.